Sana, asante sana Mr. Speaker kwa hii nafasi ambayo umenipa leo.
Dete anasimama gavana.
Mr. Speaker, nataka niongee vitu leo, niongee dakika mbili mbili kwa vitu tatu.
Hiyo ni
Na leo nataka niongee kitu ambayo ni muhimu kwa Kenya hii. Nimesikia watu wameongea story ya ODM, hii mambo ya 27, hii mambo ya Winnie NDC ya Winnie Odinga. Mimi nataka nikwambie, ikifika mahali sasa mnataka kupiga Gladys Wanga yu alipewa chairperson ya ODM, my friend. Mimi sikuwa support Gladys Wanga, lakini yeye pia kuna haki ya kukaa kwa hiyo cheo. Hatuwezi kubali Gladys Wanga tolewe ya Winnie Odinga. Winnie Odinga ana experience yoyote ya kuendesha chama. Aanze chini kwa ground. Wachia Gladys Wanga afanye kazi yake bwana. Mimi sijaipenda Gladys Wanga, lakini hii tasimama na yeye. Hatuwezi kubali Gladys Wanga apigwe kiujinga ati unataka kutoa Gladys Wanga atapewe Winnie Odinga. Gladys Wanga ni mtu ambaye amekaa kwa siasa, amekuwa women rep na amekuwa governor. Na alishinda hata huyu mtu ambaye alikuwa na pesa inaitwa Kidero. So mimi siwezi danganya my friend, wacha kudanganya wananchi hapa. Winnie Odinga, wewe enda EALA umalize na mambo ya EALA. Hatuwezi kubali ati baba yake alikuwa prime minister tena unakuja kusumbua sisi hapa juu ya babako. Heshimu wa Kenya, heshimu ODM. ODM ilikuwa ya Odinga family ama Raila Amolo Odinga. ODM ilikuwa ya Kenya wote. Hata mimi nataka cheo kwa ODM. Kwani wewe ni nani? Kwamba unataka cheo kwa ODM, enda uolewe, ukuje utafute cheo kwa ODM.
Kama Ng'ondo Were alikufa kama hajapewa.
Si mumesema hapa? Si mumesema hapa? Babu Owino amepigania hii ODM, hajaipea kitu chochote ODM. Sasa wewe ni nani? Utapewa je babako ama mama yako? My friend, mimi nataka nikwambie ODM hautapewa cheo yoyote ndani pa. Na ukipewa Winnie Odinga cheo yoyote kwa ODM, my friend, lazima tutahama yote tufungue ODM nyingine.
Hiyo kata kati.
So msikuje hapa mnaanza kupiga sisi hapa 27 mara mtakuja na kifua. Sisi tuko na kifua na tuko na nguvu na tumekula. Tutawanyorosha pale na ngumi mbaya sana. So msikuje hapa na mnakuja kutia sisi hapa ati Winnie Odinga. Winnie Odinga ni nani? Winnie Odinga, wewe ulikuwa mtoto wa Raila Amolo Odinga. Tuliheshimu Raila Amolo Odinga, si wewe. Anza chini vile mimi naanza chini. Wacha kuanza juu mali ambayo huwezi. Wewe kula yala ambao ulipewa kupigiwa kura juu ya baba yako, kula polepole urudi Kenya utafute kile ambacho unataka. Lakini usikuje kuanza niliona juzi umeanza kuchora chora ODM unakoroga koroga. Ati unataka kuharibu chama ya baba yako. Hatuwezi kubali. Wewe rudi EALA ufanye kazi Tanzania. Ikifika next year kuju campaign kama unataka bunge ya nini Westlands ama Kibera, kuju campaign upate huyo bunge. Ikikuwa ngumu pia utaenda nyumbani. Ya mwisho, nimesikia watu wamepiga kelele hapa ati yo mara Wajaluo kwa serikali kio ubaya, sijui mara wa Kikuyu. Hao wa Kikuyu kwanza ujue, hao wa Kikuyu wako kwa kwanza CS wa saa hii wako almost 8. Lakini sisi Wajaluo tuko wawili. Kwa nini sisi Wajaluo mnatuonea? Mimi nataka niambie wale wa Kikuyu ambao wanajaribu kupiga sisi Wajaluo ati tuko kwa serikali. Tuko kwa serikali because tulipenda William Samoei Ruto hata kama tukupigia kura. Na 2027 hapa next year mtakuja kuona sisi kumbe tutapiga kura hata kuliko hawa Kikuyu. Wewe Kinyungu mlizoea kuiba kura yetu. Nyinyi mlizoea kuiba kura yetu. Uliona NTV ilitangaza Raila Amolo Odinga alishinda Kibaki na almost 4 million votes. Muliiba kura yetu, mnafikia sisi Wajaluo tuna kura. My friend, tuko na kura. Tuko na 10 million strong Kenya hii. Na hiyo kura itaenda kwa William Samoei Ruto. So wale wanakuja kupiga sisi hapa na Wajaluo hatapigia William Samoei Ruto kura. Hii serikali tumeingia na dirisha na tumekaa kwa kiti yote, hatutatoka. Nyinyi mtakuja kutoka. 2027 tutaingia kwa dirisha, kwa mlango. Tunaingia kwa mlango vizuri kuliko hata vile tulikuwa tumepigia kura. Mr. Speaker, ya mwisho kabisa. Mimi nataka niambie vijana. Nimesikia watu wanapiga kelele hapa ati yo William Ruto alitusi wakina sijui mara nani Gachagua sijui mara nani. William Ruto akutaja jina ya mtu. Na William Ruto alitusi hao, hata mimi sijatusi hata watu. William Ruto aliwatusi moja tu peke yake. Hatujasaidia William Ruto kutusi mtu. William Ruto akisema kitu ati Matiang'i anapupu kwa mkutano ni ukweli. Aliongea kitu ya ukweli.
Na si atumie Pampers.
Kama William Ruto alisema ule Eugene Wamalwa ana bibi aliwachiwa nyumba ni ukweli because amefanya nao kazi.
So mimi nataka niambie Wakenya, tutulie, tutafute kura. William Ruto lazima tupee kura mpaka 2032 ndio tutakuja kunini. Thank you very much.
Bwana Spika, langu jina ni Muga Lamek. Bwana Spika, before niingie kwa mada, nataka kujibu mwanabunge mwenzangu ambaye anaitwa Micheke Kinyungu ama Nyungu ya Mawe. Nataka kukwambia hivi Nyungu, sisi kama wanachama cha ODM, sisi ni watu tumepangana na wacha kusema mambo ya NADCO. Ile wakati tulikuwa tunaunda mambo ya NADCO, mulisema, mulituita majina, mukasema sisi ni kehi, mukasema sisi ni wajinga. Leo hii munasema ati mambo ya equitable resource allocation kwa hii nchi. Nyinyi munaweza tuambia nini kuhusu resource allocation? Wakati kulikuwa na Kofi Saga mulinyamaza. Wakati expressway ilikuwa inatengenezwa inaenda kwa private investor ambaye tunajua ni one thief former president, unajua hiyo. Na mambo ya hii Thika Super Highway hamuku complain. Bwana Rais, endelea na kazi mzuri, na ile 450 billion ni kidogo, weka hiyo kitu ikuwe 100 billion. Hii mambo ya SGR isifike Nyamira peke yake, ifike hadi huko Isebania ya Migori, ipite hapo Awendo, iende hapo Rongo. Na hii mambo ya kutumia Climax na Inacoach ambaye wenyewe ni watu kutoka hapa Central, inatuangusha hapa chini kila siku, tunapata accident, hakuna insurance yenye tunapata na wao wanakula. Bwana President, kando na hiyo tunakuuliza sisi kama wakulima wa miwa, we need auxiliary farms pale Awendo ya kutengeneza pombe na ya kutengeneza pepa na kutengeneza coal. Hivyo basi mimi nasema 2027 rais wa Kenya ni William Samoei Ruto. Mimi nasema hivi, Bwana President, wewe tulia, wacha hii mambo hapa, watu wanakusumbua. Ati mtu anasema ati William Ruto alimtusi. Alimtusi kitu gani? Wewe ukiona wale wafuasi wa ile brainless opposition, hata wao ni wanene, wamekula sana. Na ninakuomba sana Bwana Nyungu ya Mawe, hata na wewe rudisha hiyo kitambi chini bwana. Fika pale kwa kioo ujiangalie vizuri. Hii mambo ukiamuka asubuhi ushakula dhufu, ukiamuka saa 6 ushakula chapo. Punguza bwana. Sisi ni watu ambao tunajua ni nini tunafanya, na sisi hatuwezi tusi mtu kwa kanisa. Sisi ni watu wastaarabu and we know what we want, Bwana Spika. Bwana Spika, nikiingilia kwa mada ya pili, hii mambo ya leadership hapa Nairobi, Bwana Spika. Bwana Spika, unajua kitambo sikujua kwamba women rep ni kiti ya maana sana, na nimekuja kugundua because I'm a husband and I'm a father of a daughter.
Hata kama mtu anatumislead hakuna swali.
I really believe,
Ndiga wacho ni
Mr. Speaker, a true leadership should not be based on somebody's curves, and therefore Nairobi women representative should be given to somebody who is eloquent and somebody that is smart, and that somebody is Tabitha. Kwa nini? Tabitha anajua venye atapanga mambo ya kina mama pale na atatetea vijana. Hii mambo ya ngafu watu hawatalea. Mimi juzi juzi nimeona ati Passaris anatuonesha mahaga na anatuonesha nyonyo. We nakwambia Passaris, wewe hata hiyo Makadara constituency yenye unatafuta haupati ng'oo. Wewe tunakujua mambo yako sana na ukora, huyu ukora yako hapa mbili tatu. My friend, mahali Kenya tumefika, huwezi ukatuuzia. Tulia baba, huwezi ukatuuzia mambo ya nini, mambo ya sura. We know what we want na tumeamua. Na nikimaliza nataka kuambia wewe Bwana Spika hivi, vijana chukueni kura. Hiyo ndio the only way ya kuparticipate kwa decision. Na mkishachukua kura mupige kwa two term. Term ni mbili na president ni William Ruto. Na hii mambo ya ODM, ODM is a democratic country na NDC tukienda, anasikia mtu anakuja hapa ati bila Winnie kupewa watu watakimbia. We unatutishia, we ni nani bwana?
Wewe ni nani? Na muache hiyo fake notice yenye ina circulate. Asante.
Thank you.
Uko na kura Oria?